Hiyo ni zawadi yako.
Mayo mayo, nawashukuru sana. Wanasema bati akakole kajanoa naye kandeba konda lyananyo. Waitu mayo mayo kasinge muno. Mwakola mwakola. Mwakola muno mwayoleka engonzi zanyu ez'amazima. Mwakola muno mwayoleka engonzi zanyu ez'amazima. Gakuhaya hambuke. Oyestera oyesige amani gawe. Hambuke. Oyestera oyesige amani gawe. Bwanja oye! Bwanja imara! Mdumu! Kidumu chama! Kasinge waitu bakora bawe bamai mwakora muno kasinge muno. Wewe mwenyekiti na wamanyi.
Mwenyekiti, naingia mwezi wa 11 nilikuta barabara ya Kamagushu maarufu ambayo inatutoa Bwanja kutupeleka Bukabuye mpaka Kanyigo ilikuwa ipitiki. Leo inapitika haipitiki? Makofi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaingia barabara ya kutoka kanisa la KKKT Rutirwa Magembe ilikuwa haipo. Leo ipo haipo? Kuraba mnaka moto kanoliro bushekuru mutera nsi kushana pikipiki na kabaisikeli. Nani amefanya? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbunge wenu Kyombo na diwani wetu Focus. Makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe mwenyewe ni shahidi, mwezi wa 7 ulikuwa hapa ukiwa mgeni rasmi katika chuo chetu cha St. Magdalena. Leo umekuja umepasahau, lami imeshafika hapa. Mwezi wa 7 tuko bungeni, kila mbunge alipewa milioni 500. Wakasema mbunge ziamulie ziende wapi? Kwa upendeleo na kuiona Bwanja ni ya kimkakati, nikasema lami iende pale Bwanja.
Wilaya ya Misenyi, Bwanja Day 2021. Risala ya Jumuiya ya Bwanja Community kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Malengo ya kuanzishwa kwa Bwanja Community. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa kwa Umoja wa Bwanja Community ni kuwaleta pamoja wanabwanja waishio nje na ndani ya kata ili waunganishe nguvu katika kuboresha huduma za jamii kama elimu, afya, miundombinu ya barabara ili kuboresha mazingira ya kata ya Bwanja. Pia Bwanja Community ilipendekeza kuanzishwa mradi wa ujenzi wa hosteli ya watoto wa kike ili kuwanusuru na hatari za kutembea umbali mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwa rahisi kuanza kwa mradi huu maana ulionekana una gharama kubwa sana baada ya BOQ kuonyesha mradi utagharimu milioni 160. Hata hivyo, mwaka 2019 mradi huu ulianza kutekelezwa kupitia pesa iliyochangwa na wanabwanjai na mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2021 tayari tumeshakusanya milioni 52,559,350, ikiwa ni pamoja na kiasi kutoka mfuko wa jimbo sasa shilingi milioni 3,500,000 na shilingi 500,000 kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu kwa sasa uko katika hatua ya upauaji na jumla ya shilingi milioni 49,883,000 imekwisha tumika na kiasi kilicho mfukoni ni milioni 6,676,350.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, leo nimepata bahati kwamba kikazi yupo bosi wangu Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mengi ambaye ningeongea, na bahati nzuri huwa sina maneno, ameyaongea.
Kwa upande wa kushukuru serikali kwa mambo ambayo imetendeka kwenye kata yetu ya Bwanja, ameongelea yote, isipokuwa Mheshimiwa mbunge, muda si mrefu tutapata milioni 10 kwa ajili wa ujenzi wa shule ya msingi kijiji Bwangaruti. Na Mheshimiwa mbunge, kwenye kata ya Bwanja kijiji Bwangaruti ndilo nakiona ni kijiji kinachoongoza kwa kila kitu. Sisi kwenye kata tunapokuwa tunaandaa sherehe za Bwanja Day, na sisi huku tunachanga. Katika michango hiyo kijiji cha Bwangaruti ndio kimeongoza. Tumefuatiwa na kijiji cha Mwekera, tukaja Nyabiokwe, kikaja Bukabuye, ikafuata Kantare na mwisho ni kijiji cha Diwani Rwamashombo. Lakini kumbe wenyewe walikuwa bize na kucheza mpira, ndio maana wameshinda. Na wengi ndio wamewezesha uone bweni hilo. Hawa wanaoishi nje ya kata yetu wametokea kutuamini, kwa sababu kuna wengine hapa leo ndio tunaonana mara ya kwanza, lakini tayari wameshachanga hela ya kutosha kwa ajili ya kujenga bweni. Kama wasingetuamini tusingefanya chochote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti ametambulisha watu wengi, na mimi napenda nimtambulishe mchangiaji wetu mkubwa, ndugu John Kiza. Ametubeba sana, naomba asimame, wananchi waendelee kumuona kwa sababu ndiye ametuchangia mchango mkubwa. Na miradi midogo kama walivyokusomea kwenye risala, mara matenki ya maji, mara umeme, lakini baadaye tukasema lazima tufanye mradi mmoja mkubwa ambao utatutambulisha tukiwa hai hata baada ya kufa, kwa sababu tunaambiwa ukienda kwenye msiba ukasikia wasifu wa marehemu umejaa, amelazwa hospitali ya Mgana, alilazwa Kashanga, akaenda government hospital, mara Muhimbili, ujue katika maisha yake alipozaliwa alizurura na amekufa. Sisi hilo tumeamua tulikwepe, kuzaliwa ukazurura ukafa, nayo ni sababu ya kuamua kujenga bweni. Hivyo tukaamua kwamba tujenge bweni angalau kwa kuanzia, kwa sababu wasichana ndio wanakuwa na matatizo zaidi kuliko wavulana. Tuanze tuwapate wasichana tuwalete bwenini, halafu baadaye katika ndoto zangu nategemea siku moja tutajenga hata bweni la wavulana. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache naomba nimkabidhi mwenyekiti aje akukabidhi uongee na wanabwanja. Kazi ya kiongozi nimeifanya. Kiongozi kazi yake kubwa ni kuwaunganisha wananchi anaowaongoza. Wanabwanja nimewaunganisha.
Lakini niwashukuru wanabwanjai wote kwa kuonyesha mshikamano, na kipekee sijui kama wale maajenti wetu wale walikuwa wanafanya michango, sijui kama mko karibu karibu, wale mlikuwa mnasaidia kukusanya michango vijijini, mpo? Naomba tusimame tafadhali. Mgeni rasmi, sisi kama sisi VCA tuna compliment, yani tunajazilizia juhudi za serikali, pamoja na serikali kufanya ya kwake, lakini sisi tunaona na sisi tunao jukumu, badala ya kukaa pembeni na kuwa walalamikaji, lakini tuseme na sisi tumechangia hiki na kile. Na ndugu zangu, naomba niwaambie, wako watu labda ambao wanawaza VCA sisi mawazo yetu ni kujenga bweni. Naomba mnipe masikio yenu. Sisi VCA umoja huu hatulengi kwenye bweni. Bweni ni kajambo kadogo, ukikafikiria kwa maana ya pesa unaona ni jambo kubwa, lakini sisi shabaha ya VCA sio bweni. Sisi tunataka kubadilisha fikra za mtu mmoja mmoja. Hilo ndilo lengo kubwa. Ili la kujenga bweni, sijui tukaweka matenki ya maji Katarabuka, tukashughulika na umeme kule, tukashughulika na nini, hayo ni mambo madogo. Tunataka ifike pointi ambayo kwaya hapa imetuambia vijana banafu mbanywa sijui kalandarugo bababata, shabaha kubwa ni hiyo. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa sababu ya muda Naomba nikimbie tu niseme niwashukuru sana wana Bwanjai, nimshukuru mgeni rasmi na mshukuru mbunge na wageni wengine wote waalikwa. Naomba nirudishe mic kwa MC ili utuendeshe ratiba zilizobaki. Asante sana. Kibu wenu ili tuweze kumsikiza mgeni wetu rasmi. Karibu sana mama.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama na baba, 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 baba huyo, baba, baba, oh, baba, baba, oh, baba. Mko imara. Bwanja, kazi, mali, maendeleo. Kwa hiyo mimi niseme kuanzisha umoja huu unaendana kabisa na azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwaletea wananchi wake maendeleo katika sekta zake. Lakini kama diwani alivyosema, maendeleo yanaanza na wewe mwenyewe na sisi wenyewe. Nimefurahia kusikia miradi mingi ambayo mmeweza kufanikisha. Ngaje unajua diwani focus yake ni kubwa kubwa, akasema miradi midogo midogo mikubwa, kuleta umeme sio kazi ndogo, 25% ya maji. Niwapongeze sana. Lakini nimefurahi kumsikia mwenyekiti anasema sio habari ya bweni, ni fikra. Fikra zetu zikibadilika, kwa kweli mtaona mabadiliko. Lakini nimefurahishwa na michezo, ingawa hatukupata muda wa kuwapongeza, sisi tutapata walioshinda na ambao hawakushinda, tunawapongeza sana. Lakini naomba mtusaidie kuhamasisha jamani, chanjo chanjo. Mimi hapa nasimama wima kwa vile nimechanja. Mimi naomba, manake tumekuwa na kliniki hapa na hospitali karibu, mwenyekiti pamoja na mengine, manake bila afya njema maendeleo yatakuwa hayana maana. Mimi salamu zangu na kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kujikinga, lakini chanjo chanjo, sijui wangapi, naomba wanyoshe mkono ambao wamechanja. Lakini nimshukuru viongozi wenu wote. Ni imani yangu kwamba serikali ya wilaya inaona jitihada zenu na itawaunga mkono kwa nguvu zaidi. Maendeleo ya kata ya Bwanja ni maendeleo ya wilaya ya Misenyi, ni ya mkoa wa Kagera. Kwa kuchukua fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru kwa dhati kwa kunialika kuja kujumuika pamoja nanyi katika siku ya hii siku leo, lakini pia tuko katika sikukuu. Niwatakie heri ya Christmas tena na ya mwaka mpya. Tuombe uzima na uhai, tuone mwaka mpya. Na mwaka umeitwa, usiweke mkono chini, utaguisa mkono, omkono kugyo mkanwa. Kwa hiyo jamani, ndio maana yake. Ngaje wasijui kuimba, lakini ilikulia mgana. Naomba tuimbe. Bwanja mbwenu mwaijage, mwaijara matomkyanzi kamlija kondeba amatane binyobwa bikalangire mae akanimanyisa mama yao. Mbwenu mwaijage Bwanja mbwenu mwaijage mwaijana matomkyanzi kasinge kasinge. Asanteni sana.
Jamani, makofi mengi tafadhali, makofi mengi wanabwanja kwa Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Sio kazi ndogo. Vijana wetu kwa utundu wao wametuandikia historia. Na abenkologo waitu muliyo, owekishusi muliyo, ekishusi kyange kilia. Hii baada y'enkologo egyo kuruga mu lubuga nteekemu enkologo endiijo. Nishaba nimkabidhi mwenyekiti wa Bwanja Community hii zawadi kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kazi iendelee.
Wanga mwenu mwaijage, wanga mwenu mwaijage, mwaijana mato mukyanzi. Mwenu mwaijage, wanga mwenu mwaijage.